بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika darsa ya lugha ya Kiarabu, kitabu Durusu Lughati Al-Arabiyya lighairi an-natiqina biha, ilikuwa tuko katika ad-darsu athani ashara, darsa ya 12, na tuliisoma ilikuwa bado mazoezi. Tamarinu, mazoezi. Iqra waktub, soma na uandike. Kaifa haluka ya abi, vipi hali yako ya baba yangu. Kaifa haluka ya ummi, vipi hali yako ya mama yangu. Aina ibnuka ya Zainabu, yuko wapi mtoto wako ya Zainab? Dhahaba ila almasjidi, ameenda msikitini. Aina bintuka ya Aminatu, yuko wapi binti yako ya Amina? Dhahabat, ameenda ila almadrasati, madrasa. Liman hadhihi as-saa, ni nani hii saa? Aljamila, mzuri. Ahiya laki ya Fatima, je ni yako ya Fatima? Naam, ndiyo. Hiya li, hiyo ni ya kwangu. Ahadha qalamuka ya Muhammadu, je hii ni kalamu yako ya Muhammad? Asema la, hapana. Hadha qalamuka anta, hii ni kalamu yako wewe. Tilka sayaratu aljamila, ile gari mzuri. Allati, ambayo kharajat al'an, imetoka hivi sasa hivi, min almadrasati, kutoka madrasa, lilmudiri, ni ya mwalimu mkuu. A anta muhandisu ya akhi, je wewe ni mkandarasi au injinia ewe ndugu yangu? Asema la, hapana, ana tabibu, mimi ni daktari. Anti tabibatun ya ukhti, je wewe ni daktari wa kike wewe dada yangu? Dada yangu au ndugu yangu wa kike. Asema la, hapana, ana mudarrisatun, mimi ni mwalimu. Iqra, soma, kulla jumlatin, kila sentence, min aljumal alatiya, katika sentence yenye kufuata. Thumma qara'aha, kisha zisome, ukhra, nyingine, baada taghyiri almunada, baada ya kubadilisha yule munada, kama huwa muwaddahun, kama ilivyokuwa wazi, fil mithali, katika mifano. Mfano, mithali, mfano, aina qalamuka ya abi, iko wapi kalamu yako ya abi? Ukibadilisha useme aina qalamuka ya ummi, itakuwa ni sahihi. Usemeje? Aina qalamuki ya ummi. Aindaka qalamun ya Muhammadu, je una kalamu ya Muhammad? Ehe, utasemaje? Aindaki qalamun ya Aminatu. Badilishe pale ambapo pahitajika kubadilisha, sawa. Ehe, aina baituka ya ustadhi. Ehe, itakuwaje? Baitu. Aina baituki ya ustadhati. Ustadhun ni mmoja, manake ustadhi ambao ni profesa. Akiwa mmoja mwanamke anaitwa ustadhatun, lakini huku nyumbani naweza kusikia mwanamke mmoja ukht wamwita ustadhati, si ni mmoja huyo? Ustadhati ni wingi, huyo anaitwa ustadha au ustadhatun. Naam. Hadha daftaru laka ya Ali. Ehe, utasemaje? Naam, naam, malizia. Hadha daftaru laki ya Fatimatu. Ehe, min aina anta ya akhi?
Anti ya ukhti.
Min aina anti ya ukhti? Naam, barakallahu fikum. Aina abuka ya Khalidu?
Aina abuki ya Khadija?
Aina abuki ya Khadijatu?
Anta maridun ya Khalid?
Anta maridun ya khali?
Ya khalati.
Anti maridatun ya khalati? Naam.
Aina bintuka ya ammi?
Aina bintuka ya ammi? Huku utabadilisha utasemaje?
Ya ammati.
Aina bintuki ya ammati, shangazi huyo. Ami ami. Khala wanamwita mama mdogo, mama mkubwa, huku wengine wanaita halo. Khalu mjomba. Alaka akhun ya Hamidu? Utasemaje?
Ya
Alaka itakuwa alaki, akhu hivyo hivyo, haina shida. Ya ukhti, ya Suadu. Naam, tuendelee. Madha indaka ya akhi, utasemaje?
Madha indaki ya ukhti?
Madha indaka ya ukhti. Assalamu alayka ya abi, utasemaje? Assalamu alayki ya ummi. Kisha akasema anithil fa'ila, fa'ili mfanye wa kike, fi kullin min aljumal alatiya, katika sentensi zote zenye kufuata mfanye wa kike. Mathalan, mithalu, mfano kharaja Muhammadun min albayti, ametoka Muhammad kutoka nyumbani. Sasa wewe useme kharajat Aminatu min albayti, ubadilishe. Dhahaba almudarrisu ila alfasli, utasemaje? Dhahabat almudarrisatu ila alfasli. Dhahaba abi ila almustashfa, utasemaje? Naam. Dhahabat ummi ila almustashfa. Jalasa at-talibu fi alfasli, utasemaje? Jalasat at-talibatu fi alfasli. Kharaja akhi min albayti.
Kharajat ukhti.
Kharajat ukhti min albayti. Naam, barakallahu fikum. Anasema tena nambari 4, taamal, zingatia ma yali, haya ambayo yenye kufuata. Jalasat at-taliba, ukiunganisha ni kwa jalasat at-talibatu. Kwa sababu gani? Sukuni na sukuni, yani sukuni imekutana na alif, kwa sababu sukun ikikutana na sukun inabadilika. Na kwa nini? Kasra, kwa sababu litiqai sakinaini, kwa kukutana na sukuni mbili. Ndio maana hata katika irabu tunasema jalasat, jalasa tunasema fi'lun madin mabni ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Sawa. Watta'u ta'u at-ta'nithi as-sakina. Sawa. Kisha tunamalizia wa hurrikat bil kasri litiqai as-sakinaini au min ittiqai as-sakinaini, zote sawa. Au kusira pia wengine wasema haina shida, zote sawa. Kwa ina maana imetoa kasra kwa kukutana nini? Sukuni mbili. Kwa sukuni na sukuni ikutana, kitendo kinapata nini? Kasra. Japokuwa katika alama za kitendo ni kuwa haingii nini? Haingii khafd, haingii jarri, kasra. Lakini hapa imeingia kasra kwa sababu gani? Litiqai sakinain, kwa ajili ya kukutana sukuni mbili. Ndio hapa nilikuwa nataka kufahamisha, kama vile idha nudiyatis salatu min yawmi aljum'a, nudiyatis salatu, au vile kusema qad qamatis salatu, wa hakadha. Iqra aljumala alatiya au yarfa'i Allahu alladhina amanu, na nyinginezo. Iqra aljumala alatiya, soma sentence zenye kufuata. Man alfata alladhi, ni kijana gani ambaye kharaja min baitika alana, ametoka nyumbani kwako sasa hivi. Huwa ibnu ammi, anasema huyo ni mtoto wa ami yangu. Man alfatatu allati, ona za kubadilika. Alladhi ni ismu almawsul, majina Jina katika majina ya kuunganisha, viunganishio ya mwanamme. Ikiwa mwanamke inakuwa vipi? Allati kharajat, ambaye ametoka, min albaitika, min baitika, kutoka katika nyumba yako, alana, sasa hivi, ya Muhammad, ya Muhammad. Anasema hiya bintu khalati, huyo ni mtoto wa mama yangu mdogo mkubwa. Liman almiftahu alladhi ala almaktab, ni ufunguo nani huu ambao uko juu ya deski? Huwa lilmudarris. Liman as-saa allati ala as-sarir, ni saa ya nani ambayo iko juu ya kitanda? Hiya li zawji ukhti, hiyo ni ya mke wa au mume, afwan, ya mume wa dada yangu au ndugu yangu wa kike. Meleka hapa anaenda kutufundisha kitu. Kuna nini? Ismun mausul, jina la kuunganisha ambalo ni lipi? Alladhi na allati, katika min alasma'i nini mausula, majina ya kuunganisha. Ikiwa kiume inakuwa alladhi, ikiwa kitu cha kike inakuwa nini? Allati. Jambo la sita anasema akmil aljumala alatiya, kamilisha sentence zenye kufuata, biwad'i ismin mawsuli, kwa kuweka jina la kiunganishi munasib lenye kunasibiana, alladhi, allati, fil faraghi, katika mapengo. Alkitabu dash ala almaktabi lilmudarris, itakuwaje? Dawa alkitabu alladhi. Alqalamu dash fi haqibati maksur, kalamu ambayo iko katika mkoba wangu ni yenye kuvunjika, itakuwaje? Alladhi. As-sayyaratu dash kharajat min almustashfa alana litabibi aljadidi, gari ambayo imetoka hospitali sasa hivi ni gari ya daktari mpya, itakuwaje? Allati. Alkalbu dash fi alhadiqati maridun, yule mbwa ambaye yuko katika bustani ni mgonjwa, itakuwaje? Alladhi. Alfata kharaja min almasjid alana ibnu almuadhdhini, mtoto huyu ambaye ametoka msikitini sasa hivi ni nani? Ni mtoto wa muadhini, itakuwaje? Alladhi. Tilka albattatu dash tahta alshajarati libinti alfallah, yule bata ambaye yuko chini ya mti ni bata wa nani? Mtoto wa kike wa mkulima, itakuwaje? Allati. Albaytu aljadidu dash fi dhalika alshari'i lilwaziri, itakuwaje? Alladhi, ile nyumba mpya ambayo iko katika mtaa au iko pale barabarani ni ya waziri. Ad-darsu dash ba'da hadha ad-darsi sahlun jiddan, darasa ambayo baada ya darasa hii ni nyepesi mno, itakuwaje? Alladhi. Man alfatatu jalasat amama almudarrisati hiya talibatun min Malaysia. Malaysia ni nini? Malaysia. Malaysia, Kuala Lumpur, Malaysia ni mji ambao katika mji Waislamu ni wingi, alhamdulillah, na wanapenda sana Kiingereza. Haya, manil fatatu itakuwaje? Ni yupi kijana wa kike ambaye amekaa mbele ya mwalimu wa kike? Akajibu huyo ni mwanafunzi kutoka Malaysia. Atilka alhaqibatu dash tahta almaktabi laka ya Khalid, je, ule mkoba ambayo uko chini ya deski au meza ni wa kwako e Khalid? Itakuwaje? Allati. La, akasema hapana, hiya li sadiqi Muhammadin, ule mkoba wa nani? Rafiki yangu Muhammad. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Kuna al-ammu. Ammu nani? Kiswahili tunasema ami, ay akhul abi, ni ndugu au kaka wa baba. Kisha kuna alkhalu. Alkhalu tunasema mjomba Kiswahili, na ni nani? Akhul ummi, ni kaka au ndugu wa mama. Kisha kuna alfallahu, mkulima. Kisha kuna alammatu, kinyume cha nani? Alammu. Alammatu ni shangazi. Ukhtul abi, dada au ndugu wa kike wa baba. Kuna alkhalatu. Khalatu sisi tunaita halo, kama visiwani huko Pemba, sio? Lakini baadhi ya mikoa wanaita nini? Mama mdogo au mama mkubwa. Huyu ni ukhtul ummi, dada wa au ndugu wa kike wa nani? Mama. Kisha kuna mustashfa alwiladati, Hospitali ya mazazi, uzazi, kwa ajili ya kuzalishana tu. Tafikia hapa insha Allahu taala, tutakuja kuendelea katika darsa ya 13, darsu thalitha ashara insha Allah katika juma linalokuja. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.